Mtazamaji wa Thinkers TV kutokea Love City Tanga, au sio? Unafahamu kwamba ifikapo tarehe 1 ya mwezi wa 6 2019 mwisho wa utumiaji wa mifuko vya plastiki. Hiyo ni kauli ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwamvuli wa Rais JPM. Hapa kazi tu. Bana, ukikutana na hiki kipaza toa dukuduku lako, tuambie wewe kwa upande wako swala la mifuko kwa kukatazwa ifikapo tarehe 1 umelichukuliaje? Kulia kwangu hapa ninaye mzee wangu atajitambulisha kwa majina yake matatu. Kwanza mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Yohana Sylvester.
Bwana Yohana Sylvester. Mzee wewe ni mkazi wa Tanga, si ndio?
Ndio.
Kwa upande wako hili jambo la kukatazwa sasa kutumia mifuko ya plastiki ifikapo tarehe 1 umelichukuliaje?
Kwanza mimi mwenyewe limeniasili kwa sababu mimi shughuli zangu nauza juisi, soda, natumia mifuko ile kuwatilia watu juisi zile. Upande wa pili, japokuwa imeniasili mimi, ninavyosikia hii mifuko ya plastiki wanavyodai wataalamu, wasema hii mifuko ya plastiki ikiingia katika bahari, wale samaki wakiila inakaa kwenye nyama, inakuwa hata sisi inatuasili. Sasa kwa upande mwingine tumeathirika, upande mwingine itakuwa ni faida, kwa sababu kama samaki tunakula sisi, ambayo inaambiwa inaingia kwenye nyama za nani za binadamu, inakuwa kama sisi tunaathirika, sio vibaya.
Mzee Yohana amesema bwana, kwa upande mwingine tunaathirika, mwingine ndio hivyo inatupatia manufaa. Nimekutana na mzee wangu mwingine hapa. Mzee kwema?
Kwema.
Habari yako?
Asrafu.
Kwa majina yako matatu?
Mimi naitwa Amadi Zuberi Gogo.
Amadi Zuberi Gogo. Swala hili la ukatazaji wa kutumia mifuko ya plastiki ifikapo tarehe 1, mwananchi wa kawaida, limekuathiri ama ni vipi kwa upande wako umelichukuliaje?
Limetuathiri kwa sababu wanaotuia kwamba mifuko isifanye kazi, tunategemea wamejipangaje wao kutoka sisi tutabebea nini katika vifaa vyetu. Isitoshe bado kuna watu madukani wanao hiyo mifuko wamenunua kwa gharama na wanahitajika hiyo mifuko iwalipe kwa sababu tayari wameshainunua. Watawasaidieje hao? Kwanza wale wafanya biashara wenye ile mifuko ndani. Sawa, wao walitakiwa watoe muda kwamba mpaka wale wamalize biashara ile, bwana mkishamaliza tayari basi tunaingia katika mfumo sasa, tutakuwa tunatumia mfumo huu. Je, wanapozuia watazuia, watakuwa wamemudu watu kuvibebeo vya kubebea? Hiyo mifuko ya karatasi itapatikana wapi?
Kwa hiyo kubwa zaidi muda uongezwe.
Muda uongezwe.
Bana, wazee wangu wametoa maneno yao na dukuduku lao. Kubwa zaidi muda uongezwe katika kulihakikisha hili jambo linafanikiwa. Serikali imesema tarehe 1, tarehe 1 ukikutwa na kifuko cha plastiki faini yake, lakini kama una hela hivi shilingi 50,000 laki, wewe tembea nayo, alafu mitikasi mengine inaendelea. Tunazidi
Mimi naitwa Asmani Mohamed Seif, kwa jina lingine naitwa Kipala.
Kipara. Ehe, mzee Kipara, neno lako ni lipi?
Neno langu, hii mifuko ya plastiki wataalamu wanavyodai, wanasema inaweka uchafu, haiozi. Sasa kama haiozi, serikali imeamua hivyo, waamue kifano watutafutie mifuko iwe mingi, kama ni ya karatasi, kama ile ya zamani irudi. Ndio maoni yangu mimi.
Bana sawa. Bana, wakati tunazunguka zunguka miundombinu wa Tanga bana, ndo kama hii. Mvua zikinyesha hapa tuko maeneo ya barabara ya 4, Tanga Town. Tumekutana na mfanya biashara mmoja hapa. Hebu ngoja nivuke kwanza. Inakuwaje bro?
Poa ni aje?
Kama kawaida, mishe vipi?
Kama kawa.
Wanaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Ramadhani.
Wanaitwa Ramadhani. Baridi kali sana eh?
Baridi kali sana, sijua tena mvua.
Wewe ni mfanya biashara, watu wanakuja kununua nguo hapa. Asilimia kubwa wanafungia kwenye hiyo mifuko. Kwa upande wako hii umeichukuliaje?
Bwana, kwa upande wangu mimi ili swala nadhani ni sawa, wamesema kwamba tu mifuko haitakiwi. Sasa hivyo vitu ambavyo tutaekea, mbona bado hawajatolea? Ama kama wamevitoa bado havijazagaa vizuri, hatujavipata sisi wengine, ushaona? Sasa hilo swala ni sawa walivyosema kama hataki mifuko, lakini sasa hivyo vitendea kazi navyo watuletee watu.
Kwa hiyo unawashauri kitu gani, labda waongeze muda ama production ya hiyo mifuko mipya ambayo inahitajika kutumika iongezwe?
Wangeongeza muda kwanza.
Ya mwezi wa 6 mwisho wa utumiaji vifuko vya plastiki. Hii kwako ni aje, umeichukuliaje?
Nimelisikia. Sasa tunaweza tukaacha.
Mnaweza mkaacha. Sasa mmejipangaje? Labda tayari kuna package ya vifuko vya mingine ambavyo tayari mshavinunua ama ni vipi?
Bado hatuna mfumo mwingine wa kutumia, labda sasa sijui tutajaribu kutumia mbinu nyingine. Tukaachana na mifuko hiyo.
Sawa bana, watazidi kutumia mbinu nyingine, lakini kuna t-shirt kali. T-shirt shilingi ngapi mzee?
Kama hiyo ni 15 tu.
Hii 10 siondoki nayo hii.
10 huwezi ukaondoka nayo.
Imesema tarehe 1 mwisho utumiaji wa vifuko vya plastiki. Wewe ni mdau wa maendeleo na wa mazingira, umelichukuliaje?
Safi tu.
Uzuri.
Eh, hamna comment.
Hauna comment yoyote? Safari njema.
Mifuko yale meusi hata mimi nilikuwa nayachukia kwa sababu inachafua mazingira yote ya mji. Kwa hiyo kwamba ile ilikuwa haifai.
Kwa hiyo kwa upande wako hili ni sawa kabisa.
Mimi ni sawa kabisa, nimependa hivyo.
Sawa bibi, asante.
Asante sana.
Wananzengo, wananchi wameongelea swala hili, comment ni nyingi. Wengine wanasema muda hautoshi, wengine wanasema kwa upande wetu imetuathiri hasa wafanyabiashara. Kila mtu ameliongelea vile ambavyo yeye anafahamu kuhusiana na swala zima la serikali kusema kwamba tarehe 1 ndio mwisho wa utumiaji wa vifuko vya plastiki. Bana, endelea kusalia na Thinkers TV kuweza kupata more details, more update, more information. Cha mwisho usisahau kusubscribe, kushare na kulikes. Lakini haya ndo uhalisia katika mkoa wa Tanga. Mandhari ndo kama hivi, haisi zinapita. Mimi niseme tu salia nasi, ciao.